Za leo wapenzi, karibuni tena kwenye vlog nyingine. Natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Sasa hivi nipo nataka kwenda kwenye duka fulani kuangalia na ring lights, ile stand ya kamera ambayo ina taa. Sijawahi kuinunua, nimekuwa kila saa nataka kuinunua na napata tu visingizio, mara sina pesa, mara nasahau, au nikienda dukani nakuta mstari, na saa nyingine sitaki kuoda vitu kwenye internet kwa sababu unajua vitu vya kwenye internet vinakuja aidha viko imara au haviko imara, au unakuwa una uhakika navyo. Kwa hiyo nimeamua niende dukani, nishawahi kwenda nikaangalia. Ya sasa hivi nataka niende kabisa nihakikishe, afu nikiipenda ninunue. Kuna watu wanapita hapo wanaangalia huyu mtu ana vlog anafanya kazi gani? Ona anapita mlango ambao sio, kisa ananiangalia mimi. Ya, kwa hiyo ngoja niende niangalie hiyo hiyo na nini ring light, alafu nikiipata nitawaambia. Na nje kuna mvua, tangia asubuhi kunanyesha mvua huko. Mvua mvua mvua, matone matone madogo madogo tu. Yeah. So nakumbuka nishawahi kuja kwenye hili duka nikakuta kuna mstari. Mimi ni mtu ambaye sipendi kusubiri. Leo nimepata bahati, nimepata namba ya sasa hivi wataniita. Nikienda dukani nataka kununua kitu hata kama nakipenda, nikuta mstari mrefu kama watu 10, yani inakuwa siwezi kuvumilia kusubiri. Sijui ni mimi au na nyie, yani nakuwa naona hadi nije nifikiwe.
Nimesharudi nyumbani, sikuweza kuja na ile taa kwa sababu pale dukani zilikuwa zimeisha, wakaniambia wanazo stock, kwa hiyo watanitumia kesho nyumbani, na mimi nipo nyumbani nitaisubiri, hayupo itakuja ili tuweze kuifungua wote. Yeah. Na hapa nipo nakula chakula cha mchana, ni mchanganyiko wa vitu vingi. Kwenye friji nilikuwa na vitu vitu, kulikuwa kuna supu, sijui bulgur, yani na mimi sasa kama friji imejaa vyakula huwa sipendi kupika chakula kipya kabla hiki ambacho kipo hakijaisha. Kwa hiyo nakula ambavyo vipo kwenye friji, alafu ndio napika vyakula vipya. Na pia kuwa na vyakula kwenye friji inasaidia ukitoka huko na njaa au kurupuki kula vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo unakula chakula, ni vizuri kula chakula chenyewe kuliko kula hivi vikeki vinini, kwa sababu havishibishi. Yeah. Na by the way, nimeanza mazoezi tena sasa hivi baada ya mwezi na bila kufanya mazoezi. Nilikuwa naumwa kikohozi, nishawaambia, na mafua. Na si unajua sasa hivi mtu kama unaumwa kikohozi na mafua, ukisogea hivi karibu kwa mtu ukapiga chafya, watu wanasahau kama kulikuwa kuna mafua zamani, kulikuwa kuna kikohozi zamani, wanasahau. Yaani upiga tu chafya kidogo, kila mtu anakimbia. Kwenye treni, kwenye basi, kila mtu anakimbia. Jamani, tabu. Yeah, kwa hiyo nimeanza tena na nafanya kama challenge kama siku 30 hivi, nione itakavyokuwa. Nitakuwa najaribu kufanya mazoezi kila siku. Zile siku ambazo nitakuwa siwezi kwenda gym, nitakuwa najitahidi kutembea hata dakika 40 nje. Yeah. Kwa hiyo nafanya hivyo ili kuona. Unajua mazoezi ni mazuri, mazoezi ni afya. Mtu usifikirie kwamba kufanya mazoezi lazima unahitaji kupungua. Hapana, hata ukiwa mwembamba mazoezi yanasaidia moyo, yanasaidia viungo vingine vyote, yanasaidia mzunguko wa damu kuwa vizuri. Kwa hiyo mazoezi ni uhai. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni muhimu. Sawa? Kwa hata sisi ambao mnatuambia kila siku bali kumenenepa, bali kumekuwa chibonge. Of course, naona. Yeah. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Saa nyingine mtu anajiachia au saa nyingine unaona kwa nini sasa? Unaona, lakini baadaye ni vizuri ukijua kwamba nimekosea sehemu fulani, ukijua kwamba vyakula fulani vinaninepesha, ukishajua mwili wako ukoje. Kama mimi najua mwili wangu, naweza tu nikajiachia kwa siku mbili, nikanenepa, nikajiongeza tu kilo 2. Yeah, kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujijua hivyo tu. Na vyakula nitakuwa nakula tu vyakula vya kawaida, ila nitakuwa situmii sana mafuta. Hata kwa mfano huwa napenda kula wali wa nazi, kwa hiyo nitakuwa natumia nazi ambayo haina mafuta mengi. Unajua kwenye nazi kuna mafuta mengi na mafuta yana nanili, yani kalori zake ni nyingi, lakini hazikusaidii kitu kwenye mwili wako, zinafanya tu unanenepa, na mafuta hayashibishi. Kwa hiyo najaribu sana kutumia mafuta kidogo na kupika mboga za majani na kuendelea tu kula hivi tu kawaida. Yani kwa mfano umekula wali kidogo, hapo una protini yako, alafu nusu ni mboga za majani. Hivyo ndio nitakuwa nakula, sitafanya vitu vingi too much, hapana. Na nitahakikisha nakula mara 3 kwa siku, yani breakfast na chakula cha mchana na chakula cha jioni. Yeah, hivyo tu, na sitakula kula vitu humo katikati. Mimi ni mtu ambaye nikiwa nimeshiba silisili vitu ovyo ovyo. Hivyo, na I hope itasaidia, maana huko tunapoenda sio pazuri, utakuta niko Big mama hatari. Yeah, lakini kama unataka pia kufanya hii challenge na mimi, kwa sababu mimi nimeanza tarehe ngapi? Jumatatu ilikuwa tarehe 3. Tarehe 3. Yeah, tarehe 3 ndo nimeanza. Kwa hiyo hadi tarehe 3 mwezi wa 6 ndo nitakuwa namaliza challenge yangu. Ila hata challenge ikiisha nitaendelea tu kufanya mazoezi, na nataka niendelee nikiwa na afya vizuri, kila kitu niwe nafanya mara 4 kwa wiki. Hivyo, yeah. Kwa hiyo kama unataka kufanya challenge na mimi na unataka kufanya mazoezi, unaweza ukaja Instagram tukaongea, kwa tunapeana moyo, tunaambizana nenda gym, nenda utembee. Unajua saa nyingine mtu ukiona picha za mtu mwingine anaposta nenda mazoezini, na wewe unapata moyo unaenda. Yeah, hiki chakula kitamu, sikutegemea huu mchanganyiko mtamu hivi.
Nipo nataka kupanga vitu vyangu na kuchambua na kutupa hivi vitu vyangu vya makeup. Kwa sababu kuna vitu ambavyo situmii ambavyo vimekaa miaka miwili. Unajua ile zamani mtu unanunua vitu hata uelewi kama ni vinafaa uso wako, unanunua tu. Kwa hiyo kuna mavitu kibao sana ambayo siyahitaji, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi kuwa na sehemu ambayo inaonekana kama hivi sasa hivi. Okay, huko afadhali kuna mafuta ya kupaka usoni, lakini hapa nitakuja kuvichambua na nahitaji kubakiza vitu vichache kwa sababu siku hizi sipaki makeup kama zamani. Kwa hiyo nahitaji tu vitu vichache. Yeah, unaona? Nadhani huu vitu ambavyo vilivyo humu nilikuwa naongeza tangia mwaka 2020 nimetoka likizo Tanzania. Nilikuwa sijawahi kuchambua vitu vya humu. Naongeza ongeza tu. Haya, ona. Sasa nataka nichambue vizuri. Hamna vitu vingi actually, ni kuvipanga tu. Hivi vitu huku kuna pedi na hizi tampons tu za kawaida. Yeah. Haya. Nipange, nataka kila sehemu ikae vizuri. Kama kuna makeup zimemaliza muda wake, napaswa kuzitupa kwa sababu sio vizuri kupaka vitu ambavyo vimekaa muda sana kwenye uso wako. Yeah. Okay, ngoja tuchambue. Kwanza ona. Bariki jamani. Hii imeshakaa nayo muda hii jamani, ni kama miaka 3. Na huku nyuma wanaandika inapaswa kukaa muda gani? Miezi 12. Haya. Hii ni ya kutupa, japo haijaharibika nini, lakini inahitaji kununua mpya. Haya, hii bado. Haya maskara yatakuwa ni mapya, lakini hata siyatumia, imeshamaliza muda. Hii ni primer. Wait. Hii ni nini? Hii ni poda. Itakuwa imekaa sana, lakini hata sijaitumia sana. Ya, sasa hapo ndo hapo anatudanganya jamani. Mtu umekaa nayo eti miezi 6 unapaswa uitupe. Hata sijaipaka sana. Ikaekae tu miezi 6 mingine. Ikiniharibu uso, nikipata chunusi nitajua ni yenyewe. Foundation bado nadhani iko vizuri. Ya, kwenye kamkoba hamna vitu vingi. Hizi brush zinahitaji kuoshwa. Hizi sitazitupa. Ninunua concealer ambayo iko nyeusi kidogo sana. Sijui kwa nini. Hii lipstick imekaa humu muda sana. Ya, kwa hiyo ngoja nichambue chambue vitu ambavyo nitatupa, nitaonyesha baadaye. Ya, na hapa nina hizi nanili palette za eyeshadow kama hii umeandika ikae miezi 36. Nimekaa nayo muda na mimi nimechoka kusema kweli. Nahitaji kununua palette mpya na ambayo sio kubwa hivi, nahitaji ndogo. Situmii makeup sana, kwa hiyo nahitaji kidogo sana. Hii ni ya kutupa. Wewe tuifungue tuone. Ndani bado iko vizuri, lakini hapana, mavitu imekuwa mingi hapa ipo. Iko hivi. Nadhani nimekaa nayo muda mrefu. Unaona hata sijaitumia vile. Jamani, bariki pesa. Lakini hapana. Ona. Hii hapa poda nilinunua. Kisa niona watu wanaitumia YouTube zamani muda hapo, na mimi nikataka kunanili kuijaribu, hata sijai kuipaka. Haya. Na nyinyi imeisha, situpi. Hey, na mimi niko mchafu, msimi kazani kila saa naonyesha niko perfect. Hapana, mnaona mavitu. Kama uko msichana kama mimi, una mavitu kibao kwenye dressing table yako, kayatoe ukayatupe sasa hivi. Kama umekaa una kama hizi sponge muda mrefu kwenye nani mkoba wako wa makeup,
Katoe ukatupe. Kaa na vitu zaidi ya miaka mitatu mingapi, katupe. Sawa? Sio vizuri kukaa na vitu ambavyo utumii jamani, au ambavyo umeshachoka. Yeah, hata sisipaki tena. Lipstick gani? Yeah, okay. Nimeshamaliza kupanga panga hivi vipodozi na kuchambua hivi hapo. Na vitu mengi, yani vitu vingine mtu unaweka tu. Unaona kama hizi hapa nilipewa mwaka juzi nilipokuwa kwenye hotel pale hapo tuchelewa ndege. Kwa hiyo kapewa tu vile ambavyo mtu unapewa kutumia kuoga nini hadi mwaka bado viko hapa sijaviweka. Mimi nisema nitavitumia. Haya, ona. Na vitu kibao tu ambavyo hata sihitaji. Okay, ngoja tuone palivyokuwa. Tala, unaona nafasi imebaki. Na hapa nimepapanga kwa haraka. Kwa hiyo siku nikipata muda vizuri na nikienda dukani nitanunua kama hichi hapa, alafu niweze kuweka hapa ili niweke kama hizi pamba kwa mfano. Na kwenye humu kuna hizi kofia za kichwani, kama ukioga unaweza kuzisiloane, lakini sasa hivi sina nywele hata. Yeah, hivyo. Na humu ndo nimeweka makeup zangu, unaona ziko hivi, ndio kiasi hiki ambacho natumia kwa sasa. Yaani kuna foundation, nadhani powder na hii setting spray, alafu na hizi nanili za kuchora chora tu. Yeah, hivyo tu. Kwa hiyo sio vitu vingi. Na nikienda kununua palette za eyeshadow sitanunua kubwa, nitanunua tu za wastani ambazo nitajua nahitaji. Na ambayo bado sitaki kuitupa kwa sababu sijatumia sana ni hii hapa palette bado. Lakini nimeshamaliza mwaka, lakini tuiache baki kama miezi 6 mingine au mwaka kwa sababu sijaitumia na inaonekana bado iko vizuri. Kwa hiyo nitaiweka kwanza mpaka nitakapo pata pesa kununua. Hii nilikuwa naipenda sana, lakini imeshakaa muda kwa kweli na inapaswa kutupwa. Yeah. Na humu kuna hizi blush ambazo nitakuja kuzisafisha nikipata muda. Kuna subscriber wangu mpendwa mzuri aliniuliza, Bariki, jinsi gani ya kupanga choo chako, mpangilio wa kupanga choo. Huu ni mfano mmoja wapo. Unaweza ukapanga hivi vitu vyako, chambua chambua, bakiza vile ambavyo unatumia, hivyo tu. Yeah, unaona kama hapa kuna mafuta ambayo unatumia, deodorant, vitu tu vya kawaida. Kwa mfano kama kupanga choo, usafi wa choo, unaweza, mimi nimefundishwa na mama yangu na mama yangu mkubwa kwamba unapaswa ufanye usafi chooni mara kwa mara, ikiwezekana kila siku kama mpo watu wengi, kwa sababu choo tunatumia watu wengi na kila mtu ana bakteria zake. Mtu unaweza ukashangaa unajisafisha vizuri, we mwenyewe uko msafi, lakini unapata UTI, unapata magonjwa ya hapa na pale. Kwa hiyo choo chako ambacho unatumia, haijalishi sijui ni cha ndani, ni cha kukalia, ni cha kuchuchumaa, hakikisha unakisafisha. Na mimi huwa natumiaga Jiki, ile chlorine ndio natumia kusafisha mara nyingi, lakini kuwa makini kwa sababu inaweza ikakuharibu ngozi yako. Vaa gloves au nunua tu zile dawa ambazo ni za kusafisha chooni ambazo zinaua wadudu. Na ukiwa unasafisha chooni, usafishe tu choo, usisahau mlango. Mtu anapoingia anagusa pale, safisha huo mlango kwa sababu mtu anashika anaacha bakteria zake pale. Hivyo na kupanga panga vitu, yani usipende kuwa na mavitu kila pahali. Sawa, hivyo tu wapenzi. Sasa hivi napaswa kujiandaa kwenda gym, nina zumba na kufanya kwenye group leo. Sasa hivi ni saa karibia saa 12. Kwa hiyo napaswa nijiandae niende huko, na nimeshajiwekea ahadi. Kwa hiyo ngoja nibadilishe nguo, nivae nguo zangu za zumba. Sio za zumba, za kufanya mazoezi. Unajua mtu ukivaa nguo nzuri za kufanya mazoezi ambazo zinakuvutia, unakuwa una hamu ya kufanya mazoezi. Umeshajua hilo? Kwa hiyo ukienda kufanya mazoezi usivae manguo ambayo labda ni mananilia masuruali ya sweta haya au manguo ambayo hayaeleweki. Vaa vizuri, damn sure, cute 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 cute.